Ushahidi unaosema kurukuu kwa kunyoosha mgongo kama meza unapatikana katika hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad SAW. Hadithi hizi zinaeleza kwa undani jinsi Mtume alivyokuwa akirukuu na jinsi sahaba walivyomwelezea kwa maneno ya wazi. Hadithi sahihi zinazoeleza sifa za rukuu. Hadithi ya Aisha, mama wa waumini. Imepokelewa na Sahihi Muslim na vitabu vingine vya hadith kwamba Aisha alielezea sala ya Mtume SAW na akasema, alipokuwa akirukuu hakuinamisha kichwa chake wala kukiinua juu, bali kilibaki katikati. Mgongo wake ulikuwa umetulia sawa kama meza. Muslim. Maneno haya ya kama meza yanafafanua wazi kwamba mgongo unapaswa kuwa umenyooka kabisa. Hadithi ya Abu Humaid Saidi. Katika hadithi iliyopokelewa na Sunan Abi Dawud na Sahih al-Bukhari, baadhi ya sahaba walimwomba Abu Humaid al-Saidi awaoneshe jinsi Mtume SAW alivyokuwa akiswali. Abu Humaidi alifanya hivyo na kusema, aliporukuu aliweka mikono yake juu ya magoti yake na akanyoosha mgongo wake hivi kwamba kama ukiweka glasi ya maji juu ya mgongo wake isingemwagika. Maneno haya ya picha yanaonyesha umuhimu wa kunyoosha mgongo. Hadithi ya Ali ibn Abi Talib. Pia katika hadithi iliyopokelewa katika Sahih Muslim inaelezwa kuwa Ali RA alimwambia mmoja wa watu wake aonyeshe jinsi Mtume SAW alivyokuwa akiswali. Mtu huyo alionyesha na Ali aliongeza maneno haya, alikuwa akipinda mgongo wake mpaka ukawa umenyooka kama uzi. Hii inaonyesha kuwa kulikuwa na umakini mkubwa katika kunyoosha mgongo wakati wa rukuu. Hadith kuhusu sifa za rukuu. Hadithi ya Aisha, mama wa waumini. Kitabu Sahih Muslim, namba hadith namba 484 na 486 katika baadhi ya matoleo. Hadithi ya Abu Humaid al-Saidi, kitabu Sahih al-Bukhari, namba hadith namba 793 inayoeleza kwa undani sala ya Mtume. Kitabu Sunan Abi Daudi, namba hadith namba 730. Hadithi ya Ali ibn Abi Talib, kitabu Sahih Muslim, namba hadithi namba 487.